Habari gani? Matumaini yangu itakuwa mzima wa afya kweli kweli. Mwenyezi Mungu ametujalia pumzi ambayo hatujawahi kuilipia hata shilingi 10. Ni tumshukuru sana kwa hilo ambalo huwa anatujalia kila siku ambayo anatupa pumzi yake. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, niite Diego, kipaza mikono salama. Nazungumza na Mussa Kawambwa, mtangazaji kutoka U-FM na Azam TV kiujumla, kwenye kile ambacho tamuuliza kwa wingi na upana kweli kweli. Mchezo wa jana Simba dhidi ya Mtibwa Sugar na yale pia yanayoendelea kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho Afrika hatua ya playoff. Tazungumza mengi sana. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo kupa picha ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Usiondoke mpaka nitakapotamatisha. Vipi?
Poa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa?
Alhamdulillah, shuf alhadha.
Alhamdulillah pia. Sawa. Musa, nimekutafuta mlengwa hasa tuzungumze kuhusu mchezo wa jana Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuna mengi ya kuzungumza hapa pia tutaweka sawa, lakini tuanzie jana usiku. Simba ushindi wa goli 5-0. Matokeo yamekuwa mazuri sana kwa upande wao. Ushindi mnono kweli kweli. Tuanzie hapa. Kwanza ina reflect nini ushindi huu?
Kubwa ni wanasema mentality ya timu kubwa siku zote. Simba walitoka kupokea kichapo dhidi ya Azam FC, walitoka sare na watani wao Young Africans. Kwa hiyo unaona katika possible 6 points waliokota alama moja tu. Kwa timu kubwa yoyote ulikuwa unategemea dhidi ya Mtibwa ingeweza kujibu kile ambacho hakikupatikana katika michezo miwili. Kuanzia kwenye lineup ya Simba inatoka majira ya saa 12 jioni, unaona kocha Juma Mgunda alikuwa anatuma tayari meseji gani kwa kikosi cha Mtibwa Sugar. Hakuwa na kikosi chake cha kwanza katika michezo hii miwili mitatu kutokana na injuries, kutokana na suspension ambazo wachezaji walipewa, hizo kadi za njano ambazo walionyeshwa, na wengine walikuwa tu wanaumwa kawaida kama Kanuti alipata nini wanasema mafindo findo, ingawaje pia jana hakuwepo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ukitazama ile lineup ya Simba, Sako, Chama, Okra, Mkude, Mzamiru Yassin, Henoki Inonga, Jasho Nyango, Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe naye pia alikuwa amerejea jana, Mohamed Hussein Shabalala. Tayari unaona ni full squad, kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa kimerejea. Lakini katika mchezo wenyewe Mtibwa sio kwamba nao walikuwa hawana wachezaji wa kikosi cha kwanza. Nao walianza na kikosi cha kwanza almost, kina Mapinduzi Balama, kina Chazi Lamfia. Kosa langu ambalo, I mean, kosa kubwa ambalo Mtibwa alilifanya jana ni kutaka kupishana na Simba. Kwa maana gani? Simba kwenye ligi hii NBC Premier League ni timu chache sana ambazo zinaweza zikasema zinaenda na Simba toe to toe. Inawezekana zisifike mbili au tatu. Sio, unanielewa? Kwamba upishane na Simba, wanakuja unakwenda, wanakuja unakwenda. Mind you, sio kwamba hawafungwi, wametoka kufungwa juzi na Azam. Azam walikuwa wanapishana na Simba kwa sababu wana hiyo quality ya wachezaji ambao wanaweza kupishana nao. Ndio maana kwamba hazifiki timu mbili, timu tatu. Tutahitaji labda Azam FC kama ilichoweza kukifanya, lakini tunafahamu mara nyingi pia Young Africans wakicheza na Simba tumeona wakifanya hivyo kwenye michezo michache, lakini huwa wanakwenda very disciplined. Sasa fikiria timu kama Yanga na ukubwa wake ndio bingwa mtetezi, lakini akicheza na Simba wote tumeshuhudia katika mchezo ambao ulipigwa pale Benjamin Mkapa, especially kipindi cha kwanza, Yanga walikwenda wakiwa wanataka kushambulia kwa counter attacks, huku Tuisila Kisinda, Suidu Kapele Morocco waende wakipata mipira wanapiga mipira mirefu. Hiyo tunaizungumzia ni Yanga brother, waliingia na discipline. Sasa Mtibwa wakaamini kwamba Kitenge, Mapinduzi, Chazi, Mpepo wanaweza kupishana na Simba. Kwa hiyo hilo iliwachia room sehemu ya midfield ya Simba kuweza kuenjoy sana. Chama alikuwa free, Mzamiru alikuwa free, wote wakina Okra walikuwa free, na ndo torturing ikaanzia hapo. Unaona hata kina Kitenge walikuja kucommit zile foul kwa sababu pressure ilishaanza kuwa kubwa kwa upande wao.
Sawa, umemtaja Chama. Mchezo wa jana amecheza dakika zote 90. Mchezo ambao umeisha kwa magoli 5 huku Mtibwa Sugar akimaliza na red card 2. Maneno kwa wadau wa michezo yamekuwa ni mengi kwamba dakika 90 amecheza lakini hajatoka na namba yoyote kwenye mchezo ule. Hili kuna namna linaleta ukakasi kwenye performance yake.
Unajua tunapenda kuappoint wachezaji wale ambao tayari wana majina makubwa, si unanielewa? Mkude aliweka namba gani kwenye mechi ya jana?
Chama yuko kwenye zone ya attacking. Mkuja za down.
Ndio maana nakwambia kila mchezaji alikuwa na namba. Sidhani kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa hana namba.
Namba unasema nini, labda kwa assist au kufunga?
Yes, assist and goals.
No, kuna muda wachezaji wengine wanakuwa ni kama catalyst tu. Aina ya wachezaji hawa walikuwepo hata Manchester City. Kuna siku David Silva anaweza sifunge goli asitoe assist, lakini unaelewa aina ya uchezaji wake ilikuwa inasaidia nini. Au mfano Xavi Hernandez. Inawezekana Chama jana ndo mchezaji amegusa mpira mara nyingi kuliko mchezaji yoyote. Watu wengi huwa hawatazami hilo. Unakuwa ni kilainishi cha timu. Timu inacheza vizuri kwa kuanzia wewe, build up inatengenezwa kwa kuanzia wewe. Kwa hiyo hizi tushazoea, na Chama mwenyewe nadhani anajua kuambia kwa alipofikia lawama zitakuwa nyingi saa nyingine kuliko hata pongezi. Ndio Chama huyu huyu ambao watu saa nyingine huwa wanampraise, wanamuimba kweli kweli. Simba imeshinda 5-0. Yaani how on earth unakwenda unaanza kumpoint Chama sio alikuwa na namba. Unataka fanyeje? 5-0 watu wameshashinda. Kuna siku nzuri zimekuwa ofisini kwa kama Sako ambaye alikuwa na nyakati ngumu siku za hivi karibuni. Yes, Mzamiru Yassin. So kwangu mimi naweza nikasema hakuna haja ya kumpoint Chama. Simba imecheza vizuri, ni timu nzima kuanzia kwa Aish Manula mpaka kwa mtu wa mwisho ambaye alikuwa Moses Phiri, wote wamecheza vizuri jana.
Umemtaja Mzamiru Yassin, mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa hivi Tanzania, wazao wa Tanzania wako kwenye headline sana, performance imekuwa kubwa, anafanya vizuri kweli kweli, game out of game. Kwa namna ambavyo unamuona Mzamiru anacheza, nini hasa kimeongezea kwake unique?
Umakini. Yes, umakini. Mzamiru ameongeza umakini sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na misplace pasi nyingi sana. Yes, kwa hiyo hilo lilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinamhukumu Mzamiru Yassin. Wanamtania, wanamuita kiungo punda kwa ajili ya work rate yake aliyokuwa nayo. Lakini alikuwa anafanya kazi kubwa, alafu pasi ya mwisho inakuwa ni mbovu. Anafanya kazi kubwa, akiingia kwenye finishing, sehemu ya kuweza kumaliza alikuwa hana umakini huo. Kuna msimu Mzamiru aliwaka sana na Simba hii raundi ya kwanza nakumbuka alifunga kama magoli 8 hivi. Ndo namuona Mzamiru huyu wa sasa hivi. Alikuwa ni box to box midfielder kweli kweli, anafunga, anakaba, anatoa pasi za maana sana. Kwa hiyo umakini kwa kiasi kikubwa unamfanya Mzamiru sasa awe fan favorite, awe pia chaguo la kwanza la kocha kwenye kikosi. Sasa hivi ni ngumu, saa nyingine mtu anakuambia bora aanze Mzamiru kuliko Mkude. Yes, kama Sadio Kanute anapona, watu wana prefer aanze Kanute na Mzamiru, lakini sio Jonas Gerard Mkude. Ikishafika level hiyo na unafahamu Mkude ni kipenzi cha wanasimba, unajua kabisa kwamba kweli kuna kitu ambacho Mzamiru anakifanya. So umakini huu, lakini akiendelea pia kucontribute katika goals, naamini atakuwa moja kati ya midfielders bora sana katika msimu huu.
Msimu huu tangia umeanza, moja ya vilabu ambavyo vimekuwa na performance nzuri sana, ni ngumu kuitoa Mtibwa Sugar kwenye hivyo vilabu. Mchezo wa jana amekwama kwa goli nyingi sana. Tofauti ya michezo iliyopita, namna ambavyo alikuwa anacheza na tofauti ya jana, tukiacha kupishana, nataka tuzungumze hapa tactically, Mtibwa alikwama wapi uwanjani?
Yeah, mwanzo hapo nilikwambia kwamba Mtibwa alitaka kupishana na Simba, na ukijaribu kuangalia walimweka mchezaji anaitwa Chazi Lamfia akashindane kwa maguvu, mimi naita maguvu yani, ile physical battle na Joshua Onyango pamoja na Henock Inonga. No disrespectful, sitaki kumdharau mtu, lakini Joshua Onyango kwenye swala la nguvu is far more better kuliko Chazi Lamfia. Experienced, ana nguvu yule babu, lakini pia ukija kwa ball brain, Joshua Onyango na Henock Inonga wamemzidi pia Chazi Lamfia. So tayari automatically unakuja unagundua kwamba walikuwa wana outshine. Inapokuja swala la nguvu wanatumia nguvu, wanamtoa kwenye reli. Likija swala la kutumia ile ball brain tunaita, wanatumia ball brain, wanatuliza mpira, wanaanza taratibu. Kwa hiyo tayari kuwa kuna mtu amekuwa shadowed. Waliweka kivuli tayari kwa striker ambaye unamtegemea. Lakini ninapozungumzia hata swala la ball brain, Chazi Lamfia amepokea bakora nyingi sana kwenye mitandao siku za karibuni. Ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji nafasi 7 ndo aconvert moja. Alifunga goli zuri sana, inaweza kana ni goli moja kati ya magoli bora msimu atakaenda kuania msimu huu. Nazungumzia goli lake ambao alifunga kabla ya mechi dhidi ya Simba. Lakini unajaribu kuangalia hakupata nafasi jana kwenye mechi dhidi ya Simba, alipata. Kwa hiyo hiyo ndo kwenye nani mantiki nzima kusema ile ball brain na kuweza kutumia hizo nafasi. Swala nyingine linalokuja, kulikuwa unaona kama kuna ukamiaji hivi.
Mtibwa nzima.
Yani kwamba kuna watu kama vile walikuwa wamekamia. Foul aliocheza Pascal Kitenge, ile foul ni sio neno zuri kutaka kulitumia, lakini sio fair play, sio mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo hata mwamuzi anaweza kalaumiwa, lakini alideserve. Alideserve kuonyeshwa ile kadi.
Ukija kwa Cassian ilikuwa ni kadi ya pili ya njano, ulikuwa hata huwezi kuideny, alishaonyeshwa kadi ya kwanza, ile pia ilikuwa amemshika mtu, ilikuwa ni kadi ya pili ya njano. Kwa hiyo kulikuwa kuna kama aina ukamiaji, ndio maana unaona hata the way watu walivyokuwa wanakutana katika zile physical battle zilikuwa kuna dangerous play nyingi sana, ikiwemo pia na Pape Ousmane Sakho. Sakho alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu katika mechi ya jana. Alifanya reckless challenge, akanyanyua studs akamkuta mtu, lakini hiyo inatokana pia tayari damu nazo zilikuwa zinachemka. Mtu unajua unakutwa mara ya kwanza, unakutwa mara pili, unakanyagwa mara tatu, hairuhusiwi kurudisha. Ndio maana nikasema naye alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu. Labda kama mwamuzi angetoa maamuzi hayo mapema, Sakho asingeweza hata kufunga goli lolote, kwa sababu alifanya hiyo challenge kabla hajafunga. Kwa hiyo wachezaji wa timu zote mbili jana, especially wa Mtibwa wengi wao, ndio maana unaweza kuona fouls zilizokuwa committed na Mtibwa zilikuwa ni nyingi kuliko kwa upande wa Simba.
Nataka tuzungumzie hiyo faulu ya Kitenge. Kuna mahali katika pita zangu nimesoma hivi. Wakati Kitenge anakwenda kucheza ile faulu, amecheza faulu kweli, lakini katika motion akampanda Sakho juu wakati Kitenge anafanya motion ya kusimama. Ni ngumu sana mwanadamu kusimama at intact, tunafahamu hilo. Kisheria ama kiutaratibu waamuzi wanatakiwa waamueje hapa? Mchezaji yule yuko kwenye motion, alikuwa hana namna ya kusimama, au wherever it takes unapata adhabu.
Hakuna watu waongo waongo kama wachezaji. Yani wachezaji wana uongo uongo ule wa mpira wa miguu. Anajua sasa nimeshika. Chozi linamtoka, anapiga ardhi chini, anaswear kabisa kwa Mungu, alafu anajua kabisa kama ameshika. Anajua kabisa amecheza rafu na amemvunja mwenzake. Mguu unaning'inia hivi, alafu anasema ah, nimefanya nini? Nimefanya nini? Yani unaelewa eh? Hizo ni moments kwenye mpira wa miguu zinatokea kabisa yani. Kwa hiyo ndio bado tunasema kuna careless, kuna reckless challenges. Pale alikuwa careless, lakini how many times pia tunaona wachezaji mwenzake anadondoka, anaona kabisa anamruka. Tunaona kama ungekuwa kila mtu anaamua kukanyaga hivi, sasa hivi tungekuwa hatuna wachezaji. Yani wanafanya jitihada kila aina. Most of the time inakuwa golikipa na mchezaji wa mwisho. Unaona kama ingekuwa kweli watu wanaamua kukutana kwamba mimi ningefanya nini, mimi ni mwanadamu, nilikuwa kwenye motion, wangekuwa wanaumizana sana. Yes, kwa hiyo alafu kuna nyingine unaona kabisa huyu anaweza kuruka, lakini aliamua kutimba. Yaani aliamua kukanyaga.
Turudi upande wa Simba. Jana Shomari Kapombe amerudi kwenye line up. Performance ilikuwa nzuri sana. Wakati Shomari yuko nje kwa majeruhi, Israel Patrick Mwenda alikuwa anahudumu nafasi ya kulia. Amefanya vizuri sana kwa michezo kadhaa ya kimataifa na pia ligi kuu Tanzania bara. Namna ambavyo umemspot Israel na Shomari Kapombe kwenye urejeo wake wakiwa fit wote wawili hawa. Chance yako wewe umepoa panga. Musa anzisha mmoja. Tunaanza na nani?
All day long ni show me the way. Show me the way sio tu kwa sababu ya Israel. Inaweza ni finest right back kwenye nchi, kwenye ligi nazungumzia NBC Premier League, hata of course kwa sababu ndo ligi nyingine zote zitafuata, sijui ligi daraja la kwanza, Championship. Shomari ni beki bora sana wa upande wa kulia. Amekuwa akifanya hivyo. Basi tu saa nyingine ya Mungu ni mengi, lakini Shomari aliwahi kwenda nakumbuka hadi Ufaransa akiwa kwenye peak. Kipindi hicho iko Azam FC pia alifanya mambo makubwa, alikuwa anaweza kukuofa magoli, anaofa pia na swala zima la kutoa pasi, anakaba. Ni mmoja kati ya mabeki wa kulia ambao walishawahi kucheza kwenye sehemu ya midfield na bado pia wakaperform. Kwanza anamzidi experience. Israel bado hana experience hiyo kubwa. Shomari alishafika stage mpaka ashakuwa nahodha wa klabu ya Simba, anakiongoza kabisa kikosi kwenye Champions League, anapewa penalti ya kudecide matokeo dhidi ya Orlando Pirates, anakutana na mechi kubwa dhidi sijui ya Esperance, sijui Zamalek, Al Ahly. Kwa hiyo anamzidi experience kwa kiasi kikubwa sana, na Shomari ni mzuri sana kupiga cross. Ehe, unapozungumzia mabeki ambao anaweza kupiga cross yani ikafika, ni Shomari. Haogopi kwenda mbele kwa sababu anaweza pia kurudi nyuma. Israel ana attributes ambazo ni za kushambulia zaidi, lakini bado pia hajaweza kuperfect kwenye upande wa kutoa cross. Watu wengi wanatamani kumuona Israel akiwa anacheza kwenye ubora kama aliocheza kwenye mechi ile ya ilikuwa ya Champions League ugenini akapata na goli Di Agosto ilikuwa. Wanatamani kumuona yule, lakini amekuwa haofi hivyo consistently. Kwa hiyo wiki after wiki najua ataendelea kuimprove kwa sababu umri wake bado ni mdogo na unahitaji kuwa na mbadala kama vile, ili hata Shomari akiumia unakuwa unapata mtu mwingine. Moja kati ya mechi ambazo najua Israel atakwenda atazitazama, atagundua kwamba hakuwa na very good performance dhidi ya KMC alipokutana na George Makanga.
Lakini pia hata kwenye mechi dhidi ya Young Africans hakuwa na nyakati nzuri sana na michezo hivi karibuni. So kwangu mimi bado nampa room kwa sababu ni kijana ambaye anajifunza, lakini wakiwa wote fit kwa sasa hivi bado jibu langu tabaki lile lile, Shomari Kapombe, show me the way.
Kuna vitu viwili hapo, experience, talent, nikimaanisha uzoefu na kipaji. Mpira wa sasa tunahitaji kipi zaidi?
Talent hawezi kuinunua sehemu yoyote. Talent kwanza. Yes, talent huwezi kununua sehemu yoyote. Alobarikiwa kabarikiwa. Ndio maana wanasema talent, you are born with it. Ehe. Kuna vitu unaweza kujifunza. Mfano, kuna wachezaji wanaitwa ambidextrous. Ni wachezaji ambao wanapiga mguu wa kushoto the same na mguu wa kulia hivyo hivyo. To mention but few, Ousmane Dembele wa FC Barcelona anapiga kushoto kama anavyopiga kulia. Kuna mchezaji anaitwa Santi Cazorla, sasa hivi kwa Arabuni, alikuwa Arsenal, Villarreal huko miaka nyuma, anapiga kushoto kama anavyopiga kulia. Ukimtazama kwa umakini Cristiano Ronaldo unaweza ukashawishika kwamba anatumia miguu yote miwili, lakini Ronaldo mguu wa kushoto ametrain, hajazaliwa ambidextrous kama hao nilokutajia.
Ndio.
Umeelewa? Ehe, kwa hiyo kwanza unahitaji Mungu akubariki na hiyo kipaji, then experience unaigain.
Ah, okay.
Umeelewa?
Kuelewa.
Leo nikisimama hapa mimi Mussa Kawambwa ni mtangazaji wa U-FM na Azam Media kwa ujumla, nina experience ya zaidi ya miaka 12 kwenye hii game, kwa sababu nimegain, nimepita vituo mbalimbali, ndio maana nahesabu experience, lakini nilizaliwa na talent ya utangazaji.
Vyote viwili vimo. Sawa. Swali ni hili hapa. Experience na talent. Shomari Kapombe, Israel Mwenda. Nani ni well experienced, nani ni talented sana?
Shomari ana vyote viwili tayari. Shomari ana talent tayari, ana experience. Israel ana talent bado hana experience.
Sawa. Tarudi pale pale, show me the way.
Show me the way.
Sawa. Mchezo kabla haujatamatika. Moses Phiri alifanikiwa kuingia kambani jana kwa ushindi, kwa kupata goli moja. Mechi mbili za nyuma zilizopita Moses Phiri hakufanikiwa kuingia kambani kabisa. Maneno pia yakaibuka ni mengi kama performance imedrop, kama jinsi ambavyo ilivyo kawaida kwenye mpira wa miguu, grafu inapanda na kushuka. Kwa jana Moses Phiri kufunga goli kwa namna itamrudisha confidence yake na kuzidi kufanya vizuri.
Phiri ni mchezaji mkubwa. Phiri ni striker ambaye kashaishi kwenye hizo pressure ya kuto kufunga mechi hata tano ngapi toka ipo Zanaco. Ni mastriker wachache labda pia hawajawahi kutokea duniani eti kwamba kila mechi amefunga. Unakuja tu unaangalia ile ratio per goal ndo unasema kama Haaland. Kwani haya magoli ya Haaland amefunga kila mechi? Si tunakubaliana? Haaland sasa hizi ana magoli mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza. Lakini ukienda kuchunguza sio kama alikuwa anafunga kila mechi. Kuna mechi anafungi, kuna mechi anafunga, lakini sema ndo akifunga anafunga tatu. Labda anapiga hat-trick zake tatu afu anakuwa anatulia. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Moses Phiri, target ni mwisho wa msimu. Atafunga magoli mangapi? Hata kama hatakuwa hajafunga mechi tatu, mechi nne, lakini walau basi kwa msimu kama aliwekewa target ya kufunga 20 plus goals zifikishe. Ni ngumu sana kwa kila mechi ufunge, kila mechi ufunge. Au mabeki wa timu pinzani wamelala wanakuachia wewe tu. Tuliona msimu uliopita Mayele alivyokuwa na struggle, aliwahi kwenda hadi mechi 4 nakumbuka hakufunga hata goli. Alafu kuja Jimpole moto kauwasha. Kwa hiyo kwa Moses Phiri naamini hiyo haiwezi kumtatiza kuto kufunga michezo miwili tu. Mechi ngapi hapa amefunga tena mfululizo, ikiwemo Champions League, ikiwemo kwenye ligi kuu, na kashakomaa, sio level hizi tena. Phiri sio kwamba kusema eti ni kijana ambaye ndo anaingia kwenye football. Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana miaka zaidi ya 25. Kwa hiyo tayari ameshazoea, ameshakutana na kashikashi nyingi. Kuto kufunga kwake huko, hii sio mara kwanza kuwa na drought, na huwezi kuita ukame. Michezo miwili tu unaanza kuita ukame. Haikuwa ukame. Ndio maana unaona anacheza na enjoy mpira. Kwa sababu yule ni standing striker. Moses Phiri anaweza akawa ni nyuma behind the striker hapa anasema namba 10 anacheza. Kwa ana enjoy mpira wa miguu kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza kitimu, na maana yangu anacheza kitimu, hachezi kiubinafsi. Ndio maana hata kwenye magoli matano akifunga moja, mwenzake amefunga mawili, bado ataendelea kushangilia magoli ya wenzake.
Musa, same case to Sakho. Hivyo hivyo kwa upande wa kama ilivyo kwa Moses Phiri. Lakini Sakho tofauti yake ni mechi nyingi kidogo kumzidi Moses Phiri. Sakho confidence inazidi ku rise kwa kitendo cha jana kufunga goli mbili, ama chochote tutarajie.
Yeah, mtu yote akiwa anafunga magoli of course confidence inarejea. Sakho ni machachari sana. Kuna ile a thin line between machachari na hatari. Akiweza kuingamua hii atakuwa mchezaji hatari zaidi. Sijui unanielewa? Yaani aondoe kwenye umachachari aingie kwenye hatari. Yani mabeki wakimuona wao wana ile fear. Lakini mabeki wakimuona wasio wanasema kwamba yule atakuja atarukaruka atapiga vibasikeli afu watachukua mpira. Akikomaa akiingia kwenye umri wa kina Okra ule sasa. Mnaona Okra Magic. Okra ana talent kubwa sana. Okra ni hatari. Sakho ni machachari. Kwa hiyo magoli anafunga, hata unaona ile game ya jana, yani alikuwa imemuingia sana. Yani alikuwa anaitaka mno.
Hata kana kushangilia kama
Kama Bafetimbi Gomis, ile ni style ya Bafetimbi Gomis. Kwa hiyo akiondoa hiyo kidogo tu atoke kwenye umachachari aingie kwenye hatari, ni mchezaji mzuri kwa sababu ndo yale yale tunarudi. Sakho amezaliwa na talent kubwa. Yes, ana kipawa yani, kipawa anacho. Lakini kuna muda unaona anataka kucheza na mashabiki. Anataka kumuonyesha mtu fulani au kuonyesha watu kwamba mimi najua.
na mwingi.
Mimi naujua yani. Sasa una haja ya kuprove kama vile Chama vinaongea tu vitu kwenye miguu. Yani Chama anaenda kwenye mpira. Haendi kumuonyesha sijui nani. Wenyewe wenyewe ndo mtaanza kukata vipande, clips hizo mtazisambaza kwa ajili ya kushare kwenye social media.
Sawa, Musa, tuliweke hilo kando. Tarehe 2 mwezi wa 11 uwanja Benjamin Mkapa kunapigwa mchezo wa kombe la shirikisho. Hatua ya playoff Yanga na Club Africain ya Tunisia. Tayari Waarabu washatua hapa Bongo. Tutegemee nini kwenye huu mchezo kwa namna ambavyo umewafuatilia Club Africain kwa uchache ama kwa wingi na kwa namna ambavyo unawafahamu Young Africans kwa ukubwa kweli kweli? Tutegemee mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo wa kimbinu. Club, tamka club.
Club
Club ni Africain, ni timu kongwe kuliko Yanga. 1920.
Tambo.
Kitambo Yanga inakuja kuzaliwa 1935. Kwa hiyo shikamoo Club Africain kwa sababu ni timu kongwe sana. Lakini inapokuja kwenye football haijalishi umezaliwa mwaka gani.
Okay.
Kinachojalisha hapa ni muda ambao upo sasa hivi.
Uelewa.
Una perform nini? Na ndio maana hata sasa hivi katika Giants, zile timu kubwa Tunisia utahitaji Esperance kwa sababu imekuwa ikitawala kwa muda mrefu. Club Africain ilipotea hapa katikati. Walifanya vizuri, walichukua ubingwa miaka 90 hapa mwanzoni. Unazungumzia wa Afrika au wa Champions League wakapotea. Nadhani hata waka struggle masuala ya kifedha, lakini sasa ni moja kati ya timu ambazo zinajaribu kujijenga. Na hizi timu zipo katika kila nchi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zikapotea, sasa hivi zinatafuta means ya kuweza kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo mojawapo ni Club Africain ambayo inatokea Tunisia. Ni timu ambayo inanishangaza kidogo.
Kwa nini?
Haifungi, haifungwi. Striker zake ama washambuliaji wake hawafungi magoli, mabeki nao hawaruhusu.
Musa, nimecheka kwa sababu hiyo slogan nilisikia kwenye ndondo hiyo. Kama hatufungi, hatufungwi.
Nikipiga kama nimepiga, nikimpiga ndio ile kauli ya Mandonga. Anyway, ukiangalia matokeo yao hivi karibuni kwenye ligi ya Tunisia, wametoka bila bila karibia michezo mitano. Kwa hiyo unashindwa kuwasifia kwamba je, wana safu nzuri ya ulinzi au wana safu mbovu ya ushambuliaji? Kwa sababu hapo lazima tuangalie. Achana na mechi ambayo walishinda goli 7-0 dhidi ya Kipanga. Dhidi ya Kipanga hapa Zanzibar.
Ilikuwa 0-0.
Unanielewa? Sasa hiyo ndo Club Africain. Yaani kama hawapati goli na wao huwa wanakaza kweli kweli. Mara mwisho wamefungwa nadhani na Etoile du Sahel kule Tunisia katika michezo kama 6 hivi nyuma. Sasa ni klabu ambayo iko very tricky. Inaonekana wanakwenda kutafuta suluhu katika uwanja wa ugenini, hususan kwenye michuano ya Afrika. Wakifika kwao wanaweza kufanyia surprise kama walivyomfanyia Kipanga. Lakini ukiangalia kwa ubora wa hizi timu kwa sasa hivi, Yanga bado ni favorite. Club Africain kwenye hii mechi anaingia kama underdog. Yes, Yanga ni favorite. Unaona hata goli 7 alizomfunga, amemfunga Kipanga brother. Tunafahamu quality ya Kipanga, competition level wanaokutana nayo ni tofauti na Yanga. Yanga wametoka kucheza na Al Hilal. It was this close ile mechi. Haikuwa na gap kubwa sana. So kwangu mimi Club Africain anaingia kama underdog katika mechi hii, lakini itategemea na Yanga wapo tayari kuimaliza mechi Dar es Salaam au watasubiri kwenda kupindua tena meza katika ardhi ya Tunisia. Kule ni kugumu. Tunisia ni kugumu, moja kati ya timu. Umeona ile shangwe ya Sudan ile ya Al Hilal plus mara 10.
ndio ya Tunisia.
Tunisia.
Yani wale jamaa kuna mechi walicheza na Esperance, nilikuwa naitazama hivi, ai, hatari, moto umewaka pale uwanjani.
Achezi mpira.
Yani kama ni hizo fataki hizo, wale kila mtu anakwenda na hizo fataki, yani uwanja unabadilika rangi kabisa, unakuwa ni mwekundu. Yeah, kwa hiyo kule Tunisia ni hatari zaidi wakiwa nyumbani kwao, lakini kwenye viwanja vya ugenini bado wamekuwa hawana nyakati nzuri, lakini ni watu ambao wanaweza sana kujilinda.
Sawa. Tumalize na hili prediction ya mchezo huo Yanga na Club Africain. Kwako tunamfeva wa nyumbani ama tuweke uzano balance 50-50?
Of course kama nilivyosema, Club Africain anaingia kama underdog. Yanga wana kila sababu ya kupata matokeo, na nimeona rotation mwalimu ambao ameifanya siku za hivi karibuni. Aliwapa nafasi kina Zawadi Mauya, Baka yule beki, amempa nafasi wakina Bigirimana nao wamekuwa wakicheza cheza, Shua Boy amerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo amerotate, amewapa kidogo wakina Mayele wa breathe. Amecheza juzi tu hapa kwa dakika chache baada ya Makambo kutoka, lakini Makambo naye pia amepata game time. Kwa hiyo itampa wide options, sawa, kwenda kuchagua nani aanze, lakini hata kama atakuwa mtu yuko bench atahakikisha kwamba alicheza katika mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo ile match fitness tayari itakuwa imemuingia. Kwa hiyo ni rahisi kusema sehemu ya midfield unamwanzisha Zawadi Mauya, labda unamwanzisha Feisal Toto, sijui Aziz Ki, kwa sababu unajua Zawadi amecheza. Siku za hapa nyuma kidogo ilikuwa mtu anauza Zawadi hajacheza muda mrefu, ndio maana unaona yani Kibangala anatolewa beki anarudishwa kwenda kucheza namba 6. Akitoka namba 6 anarudishwa kwenda kucheza nafasi ya beki. Wengi sasa hivi wameshacheza, so mwalimu atakuwa na option kubwa sana, lakini najua bado matumaini ya mashabiki wa Yanga kwa kiasi kikubwa atakuwa kwa Fiston Kalala Mayele ambao amekuwa proven goal scorer na anajua namna gani ya kuweza kuhandle mabeki wa michuano mikubwa mikubwa. Pale Sudan unaambiwa wale Waarabu walikuwa wanaimba Kalala Kalala, wanamtaka Mayele.
Oh.
Yani Al Hilali walikuwa wanamuimba Kalala, wanasema huyu ni striker, wanamtaka. So unaona mpaka mashabiki wa timu kubwa kama wale wanamtaka Fiston Kalala Mayele, ina maana pia matumaini ya wanayanga kwa kiasi kikubwa yatakuwa pale.
Musa, mimi ni kushukuru sana. Nimeshiba fakti, nimeshiba madini kweli kweli. Asante.
Pamoja sana.
Kushukuru.
Asante.
Tumetamatisha mazungumzo na Mussa Kawambwa. Umesikia chambuzi ya kinifu kwa mchezo wa jana Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Utakuwa umejifunza na kutoka kwa kasi kwenye pale ambapo ulikuwa unasumbuliwa napo. Mchezo wa tarehe 2 mwezi wa 11 pia umesikia namna ambavyo yeye anaona nini kinakwenda kutokea na mchezo utakuwaje. Amechagiza kwa uchache na wingi kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, nite Diego, niko na Albert Mringo. Wakati mwingine tena.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.